Moja ya breaking news ambayo imetufikia hivi punde ni taarifa inayomhusu msanii wa muziki wa hip hop ambaye ni Nay wa Mitego baada ya kuweza kuitwa na Baraza la Taifa la Sanaa ambalo ni BASATA. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Nay wa Mitego ameweza kuchapisha ujumbe kwa kuweza kuwafahamisha mashabiki zake kwamba leo hii ameweza kuitwa katika baraza hilo. Hapa na nukuu: "Nimepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufika kwenye kikao kujadili wimbo wangu wa Nitasema. Kikao kilipangwa kufanyika leo asubuhi, lakini nilikuwa safarini. Kwa hiyo kesho siku ya Ijumaa saa 6 mchana nitafika ofisi za BASATA kuitikia wito huo. Mashabiki wangu wa Tanzania, wapenda haki wote kwa ujumla, mimi na ninyi letu ni moja na tutashinda kwenye kila jaribu, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na haki huinua taifa. Nitasema hata iweje, bado nitasema." Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe ambao Nay wa Mitego ameweza kuandika jioni ya leo kuhusiana na taarifa ya yeye kuweza kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania ambalo ni BASATA. Sasa Nay hapo jana aliweza kuachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Nitasema. Kwenye wimbo huo ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali, na sina shaka katika mambo ambayo ameweza kuyazungumzia ndiyo amemfanya yeye kuweza kuitwa katika baraza hilo ili kuweza kuzungumza zaidi kuhusiana na wimbo wake huo. Kwa taarifa ambazo zitajiri kuanzia kesho ambapo watawasili BASATA, basi mtazamaji usisite kutufuatilia Zedi TV hapa hapa, lakini vile vile usisite kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Lakini kwa wewe mfanyabiashara nikukumbushe tu, Sponsored Ads Tanzania wao ni mabingwa kabisa wa kuweza kushughulika na akaunti ambazo zina shida ya urushaji wa matangazo. Hivyo wacheke kupitia mtandao wa X, Instagram pamoja na TikTok kama Sponsored Ads Tanzania.